Mpendwa mtazamaji, karibu katika video hii ambapo inakusudia kukutolea simulizi linaloitwa Mihogo Kumpoteza Mke Wangu. Basi katika simulizi hili mhanga mkubwa ama mhusika mkubwa anaitwa Petro. Sasa unaweza unajiuliza nini kilitokea mpaka Mihogo kumpoteza mke wa Petro? Sasa kufahamu majibu yote, fuatilia visa na matukio katika simulizi hili uweze kupata yote kabisa. Mwanzo kabisa, Petro alizaliwa mwaka 1980. Alilelewa na wazazi wake ambapo walikuwa ni Musa na Ana. Wazazi wake walikuwa maskini wa kutupwa, kana kwamba hawakumudu mahitaji yote ya familia. Mbali na kuwa maskini, Musa na Ana hawakujua umuhimu wa elimu, wakakataa kumpeleka Petro shule. Petro alipofikisha umri wa miaka 8 alitamani kusoma. Hii ni kufuatia kuwaona majirani zake wakiwa wakienda shule hali yeye haendi shule. Siku moja akawauliza wazazi wake, mbona hamnipeleki shule? Musa akajibu, tukupeleke shule halafu tule majengo ya shule. Na kwa mbaya zaidi kabisa, Ana naye ambaye alikuwa ni mama mzazi akakazia akisema, acha wasomi wasomeshe na wakulima walimishe wanao. Petro alienda nyuma ya nyumba na kulia kwa kuumizwa na majibu yale kutoka kwa wazazi. Mwanzo alitarajia hata wao mjibu vizuri, lakini kwa majibu yale akawa ameumia sana na kuangua kilio kikubwa. Tena alipowaona watoto wa jirani wanatoka shule, alilia sana hata kushindwa kula chakula cha mchana. Basi Petro hakuwa na jinsi, akabaki bila kusoma. Pepo la ujinga likamvagaa maisha yake yote. Basi baada ya kufahamu yote hayo, ilimpaswa akae nyumbani pasipo kusoma. Akakaa nyumbani akiwasaidia wazazi wake kazi ndogo ndogo za kulima. Kwanza kabisa hata wakuwa na mashamba ya kutosha kulima, walilima mashamba madogo na kupata mazao ya kujikimu kwa muda tu mfupi. Mara njaa ikawa ikiwavagaa na kwenda kufanya vibarua vya kupata walau Tanzania shilingi 2000 kwa siku tu. Kwa wakawa wakiishi kwa Tanzania shilingi 2000 na yenyewe ikawa haiwafai kwa matumizi kabisa. Petro alikaa nyumbani mpaka akafikisha umri wa miaka 19. Akiwa na umri wa miaka 19 aliamua kwenda mjini Mbisa kutafuta kazi. Alipofika Mbisa alibahatika kupata kazi ya kuchunga ng'ombe waliomilikiwa na Bwana Kipara. Ng'ombe wa Kipara walikuwa wakifugwa katika kijiji cha mbali kutoka mjini Mbisa. Basi baada ya kupata kazi hiyo ilimpasa alale usiku huo, na kesho yake asubuhi basi ikawa ni siku ya kupelekwa eneo husika kwa ajili ya kuanza kazi rasmi. Basi siku iliyofuata Bwana Kipara alimpeleka Petro kijijini kwa ajili ya kuanza kazi, na akakubaliana naye kwamba atampatia shilingi za Kitanzania 20,000 kwa mwezi. Petro akafanya kazi kwa weledi mkubwa kabisa, akawa akiwalisha mifugo wa Bwana Kipara vizuri kabisa na kuwahudumia ipaswavyo, kana kwamba wale ng'ombe wote wakaanza kunona. Mwanzo ilionekana wamedhoofika. Sasa kwa kunona kule, mzee Kipara akafurahi sana na akampenda zaidi Petro na hata kumwongezea mshahara kufikia 30,000. Miezi 7 iliyofuata Petro alijaribu kuiba ng'ombe wawili. Sasa hapa akawa ametawaliwa na tamaa mbaya. Ng'ombe hao jumla aliwauza Tanzania shilingi milioni 1 kwa ujumla. Basi akamtaarifu Bwana Kipara kuwa maksai wawili walipotelea malishoni, hali kawauza kisiri. Lakini Bwana Kipara akaonesha kusita na kutomwamini Petro. Sasa akaipunguza imani na sasa akawa na mashaka makubwa juu ya utendaji kazi wa Petro, yamkini anataka kuanza kumtapeli. Hata hivyo, Bwana Kipara alijaribu kutumia watu mbalimbali watafute ng'ombe hao bila kufanikiwa. Na baada ya hapo Kipara alikata tamaa kufuatia na juhudi zote alizokuwa zikijaribu kutafuta ng'ombe hao wawili kutoleta tija yoyote. Baada ya mwaka kupita, Petro alimjuza Kipara kuwa alitaka kuacha kazi ya kuchunga na kurudi kwao. Bwana Kipara hakusita, akamruhusu aende zake.
Alipofika kwao alionekana tajiri haswa kwa pesa alizokuwa nazo. Pesa za wizi zikamtia jeuri kuoa. Kwa hiyo kaanza kutamani na kuoa. Unajua bwana, ukiwa maskini hata mawazo wakati mwingine ya kuoa huenda ukayakosa, lakini unapopata jeuri ya pesa hata kidogo kulinganisha na kipato cha mwanzo ulichokuwa nacho, hata mawazo ya kuoa yanakuja kama mwanzo hukutaka kuoa. Basi Petro akatamani kuoa. Waswahili husema kisicho riziki hakiliki. Petro hakuwaza hata kujenga nyumba ya kawaida, akaponda pesa zote na mke wake wakingali ndani ya nyumba ya udongo iliyoezekwa kwa bati. Baada ya miezi mitatu pesa zote ziliisha, wakarudi hali ya umaskini kama ilivyokuwa mwanzo, kama alivyokuwa akiishi na wazazi wake. Mwanzo kabisa wazazi wa Petro waliishi kwenye nyumba iliyojengwa kwa nyasi kuanzia chini mpaka juu. Lakini bahati yake Petro na mke wake ni kwamba wao tayari walikuwa wameshajenga nyumba ya udongo japo iliezekwa kwa bati. Hiyo ndio ilikuwa tofauti tu na nyumba ya wazazi wake, lakini umaskini uliwakumba katika maisha kama yalivyokuwa ada kwa wazazi wa Petro. Petro akawa anapotea ghafla nyumbani na kurudi kabebelea gunia la viazi au mihogo. Wenye mashamba walikuwa wakilalamika kuona mazao yao yanaibiwa bila kujua mwizi. Hata msimu wa kuvuna mahindi ulipofika, mahindi yalipungua kila siku katika mashamba tofauti tofauti. Basi hii ikawatia hasira wakulima wa kijijini kwa kina Petro. Hasira zao ziliwafanya kufanya doria mbadala ili kuweza kumkamata mwizi na waweze kutambua nini hatima ya mazao yao kupotea pasipo kujulikana. Maana hata kama ni nzige wamevamia ama ni nyani wamevamia mashamba, lazima tu watu watafahamu kwamba mazao haya yameharibiwa na ngedere, yameharibiwa na nyani ama yamevamiwa na wanyama wengine. Lakini mazao yanayovamiwa na kuharibiwa ama kutwaliwa na mwanadamu lazima tu utafahamu. Basi wenye mashamba walikuwa wakilalamika kuona mazao yanaibiwa bila kujua mwizi kabisa, na basi wakulima wakaamua kufanya doria. Kama ilivyo ada, siku za mwizi ni 40. Baada ya miezi 4 katika utekelezaji wa shughuli ya wizi, Petro alikamatwa. Hizo ndizo zilikuwa siku zake 40. Kilichomkuta ilikuwa siri yake na mke wake. Alipigwa haswa, akatoa damu, akaumia sana kana kwamba akashindwa hata kutembea. Tena wale wakulima wakamsaidia tu kwa sababu ya ujirani mwema, wakamnyanyua wakamsogeza mpaka nyumbani kwake. Mke wake akawa akishuhudia na kulia, akamkanda mpaka akapona. Aliyesema kuwa mazoea hujenga tabia hakudanganya. Mbali na suruba aliyoipata kwa wizi, Petro hakukoma, akakamatwa mara ya pili. Alisulubiwa manusura afe, wakampeleka polisi. Mwanzo hawakumpeleka polisi, sasa wakawa wamekasirika zaidi, wakasema lazima tukupeleke polisi, haiwezekani mazao yetu yaendelee kupukutika. Sisi tunalima tunakulimia wewe, haiwezekani. Hiyo ndio ilikuwa hasira ya wakulima. Kwa hofu ya kufungwa, Petro aliapa mbele ya polisi mkuu na aliyekuwa zamu kuwa hatorudia kuiba na ikijirudia ahukumiwe kufungwa jela. Akakiri yote kwa maandishi na kutia sahihi. Alishindwa kujua kwamba alijichimbia kaburi litakalo mhusisha yeye mwenyewe siku atakapokufa, yaani hilo ndilo litakalokuwa kaburi la maziko yake. Alishindwa kutambua hilo na alishindwa kujua nini alichokifanya. Petro akarudi nyumbani kwao, akakaa kwa muda akilima mapori yaliyoshindikana pembeni ya nyumba. Lakini baadaye njaa ilitawala, Musa akaugua, ikabidi hata kidogo kilichokuwa ndani kiuzwe ili kumtibisha mzazi wake. Kufuatia hilo, walibaki mikono mitupu. Sasa Petro akajiuliza maswali haya. Waswahili husema mikono mitupu hailambwi. Je, tutaramba nini ili tuishi na hali tu watupu mikononi? Haraka haraka akili mtuma kuiba tena. Maana kwanza kabisa hata mazao yalikuwa ameyalima yalikuwa hata yajaiva na kukomaa.
Ndio kabisa yalikuwa ameshaanza kutoa maua. Basi akaanza shughuli upya ya kuiba, na hii ilikuwa ni kwa mara ya tatu anaanza kuiba. Wanakijiji wakaanza kulalamika tena kuhusu wizi. Wakaadhimia kufanya doria kama ilivyokuwa ada usiku na mchana. Siku ya azimio ilitosha kabisa kumkamata tena Petro. Basi wakamkuta na gunia la viazi na magimbi. Walipotaka kumfunda kabla hajapelekwa polisi, akang'aka kwa sauti kuu, jamani, jamani, mnisamehe na hata kama mtaniadhibu msinipeleke polisi tena, maana nitafungwa jela. Wanakijiji walimpiga manusura wamuue, maana hawakutaka kumsikiliza. Mke wake akalia kwa sauti kuu na kusema, jamani, jamani, naomba msamehe mme wangu, maana ndani hatuna chakula hata kidogo, maana hata kile kilichokuwa kidogo tumeamua kukiuza chote ili kumtibisha mzee Musa, tukawa tunaandamwa na janga la njaa. Wanakijiji wakaweka silaha zao kando na kumsihi asirudie kuiba tena. Wakamwambia awe anachimba viazi na mihogo bure, huku akisubiri mazao yake yakomae shambani. Hapo aliweza kupata hata maisha ya kusongesha kwa kuwa na chakula, maana alipata uhakika wa chakula kwa muda ule. Baada ya miezi 4 mazao ya Petro yakakomaa na kuiva sawasawa. Wanakijiji walipogundua hayo wakamkomesha, yani wakamzuia kuchimba viazi na mihogo bure. Lakini wizi wa Petro ulikuwa na mizizi ndani yake. Siku 120 za mwizi zilitimia. Petro akapata ujasiri kurudi mashambani kuiba ili auze na kupata fedha ya ziada. Yaani kwanza hana shukrani kabisa. Mwanzoni alisaidiwa apate chakula ili asubirie mazao yake yaive na kukomaa ajihakikishie chakula, lakini sasa mazao yameiva, hana shukrani, amerudia tena kuiba. Kweli wizi ulikuwa na mizizi ndani yake. Wanakijiji wakajiweka sawasawa na kumuwinda mwizi aliyekuwa akiharibu mazao yale. Tena mwanzo walihisi kwamba yamkini mwizi wao ni yule yule, kwa sababu hakuwahi kumhisia mwingine tangu alipomkamata Petro akiiba. Swala aliyenaswa mtegoni si mwingine, ni yule yule aliyenaswa na kuachwa huru. Huyu si mwingine ni Petro. Petro alipokamatwa alipigwa sawasawa. Mke wake akapiga kelele wamwache mmewe, naye akaungwa katika kipigo. Mara akampeleka Petro polisi, na alipofika polisi zikaletwa nyaraka za kiapo alichoapa na kuandika mwenyewe mwanzo kabisa alipokamatwa kwa mara ya kwanza. Sasa nyaraka hizi zilimfanya alipopelekwa mahakamani aweze kuhukumiwa hata bila kujitetea kabisa. Maana nyaraka zile zilimfanya kabisa ahukumiwe kwa miaka 5 kufuatia kiapo chake mwenyewe alichokuwa amekiweka. Sasa kwa kuvunja kiapo kile ilimpaswa kufungwa. Basi hakimu mkuu akamhukumu afungwe miaka 5 tu ya mwanzo kama ya matazamio, kisha arudi nyumbani, na atakaporudi awekwe katika matazamio, na itakapotokea kwamba amerudia tabia hiyo, sasa hapo mahakama yenyewe itaangalia itamfanya nini. Alipokuwa jela alichunga ndama na kupasua kuni. Mke wake alipopata nafasi alienda kumtazama na kisha kurejea nyumbani. Maana sehemu alipofungwa jela ilikuwa si mbali sana kutokea mjini Mbisa na katika kijiji alichoishi na mkewe. Mlo wake ulikuwa ni ugali na maharage bila mboga. Kwa alikula maharage tu, tena wakati mwingine maharage alikuwa akifubaa na kula ugali hata ambao hujapikwa vizuri, lakini kwa sababu hakuwa na namna alimpaswa ale. Hata hivyo, alipokuwa jela aliiba viazi na mahindi hali akiwa amechunga ndama waliokuwa wakifungiwa mazingira ya jela. Baada ya miaka 5 aliruhusiwa kurudi nyumbani. Aliporudi alikuta mzee Musa alishafariki na mke wake ashaolewa kwingine. Bi Ana naye hakujulikana alipopotelea baada ya kuachwa mjane. Petro alijihisi Mbinguni na duniani hayupo, yaani kama anawayawaya, hana makao maalum. Basi Petro akiwa katika maumivu makubwa na majonzi makubwa, aliamua kupandisha katika kilima kilichokuwa jirani na nyumba yake. Akatoa sauti kuu ambayo ilisikika mazingira ya kijijini pale iliyosema, Ee Mungu, tazama, nimekukosea sana, nikawa mwizi kupindukia mpaka nikapelekwa jela. Sasa tazama, nimekaa jela miaka 5, na katika miaka hiyo 5 nimempoteza baba yangu mzazi kwa kufariki. Huenda alifariki kwa sababu sikuwepo kumhudumia. Lakini kibaya zaidi, tazama, mama yangu naye amepotea baada ya baba yangu kufariki. Sijui alipo, yamkini naye alipo alishafariki. Lakini kibaya zaidi kabisa, tazama, sina mke tena. Mke wangu ameniacha, ameolewa pengine, hataki kunijua tena, na hata nikimsogelea hataki kunitazama wala kuniona, na wala tena nadai kwamba hajawahi kunifahamu. Tazama, pia sina watoto, sasa mimi nitaishi wapi? Lakini pia tazama, sina chakula, nitakula wapi? Majirani zangu ndo hawa hapo tena, nilishawakosea, nimewaibia sana, hata hawanitamani tena. Ni heri nirudi jela. Naomba unisamehe kwa sababu nitafanya kosa lolote, hata kuua mtu kwa makusudi, ili niweze kurudi jela, maana huko jela nitakuwa na uhakika kwa kuishi vizuri. Kwa chakula tu nitaweza kuishi mpaka hapo na mimi mauti yangu yatakapo nipata. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya mwisho ya Petro. Basi akakaa kijijini pale akiwa anasubiria kutekeleza uhalifu aweze kurudishwa jela. Hicho ndicho kisa cha Mihogo kumpoteza mke wa Petro. Basi usisahau kujiunga nasi kwa kusubscribe, kwa kugusa neno hilo subscribe lipo chini katika video hii, ili uweze kujiunga nasi kila Ijumaa ifikapo, na hivyo basi kuweza kuanza weekend yako safi na murua kabisa ukiwa na simulizi yetu tamtam. Masimulizi mengine kabisa kabambe yanaandaliwa na kaa mkao wa kutazama.